Moja kati ya habari ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii hivi sasa ni pamoja na barua ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo inasadikika ndio wao wameiandika, lakini kwa moja kati ya viongozi wa chama hicho wanakanusha kuto kuiandika hiyo barua ambayo inajionyesha kwamba John Mnyika, katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameomba kuweza kujiuzuru. Na hii barua imeweza kusambaa kuanzia siku ya leo, ambapo kila mtu amekuwa akiiona na kuweza kutolea maoni yake namna ambavyo imeweza kuandikwa. Sasa hili huwa linakuwa ni vuguvugu ambalo linaanza chini chini, baadaye huwa inakuja kule juu, licha ya kwamba kiongozi wao mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, yeye hajaweza kuzungumza kuhusiana na kitu chochote namna ambavyo hii barua ameweza kuiona, wala makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu. Hebu ni kusomee barua hii ambayo imepostiwa kwenye mtandao wa kijamii wa X, hapo zamani kunafahamika kama Twitter, kwenye ukurasa wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, Godbless Lema. Barua inasema hivi: taarifa kwa umma, kujiuzuru kwa John Mnyika kutoka nafasi ya katibu wa chama. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinapenda kujulisha umma na wanachama wake kuwa ndugu John Mnyika aliyekuwa katibu wa chama amejiuzuru rasmi kutoka nafasi yake kuanzia leo tarehe 22 Agosti 2024. Ombi la kujiuzuru kwa ndugu Mnyika limetokana na sababu alizozitaja ambazo ni pamoja na wizi unaoendelea ndani ya chama, kukosa ushirikiano kutoka kwa viongozi wake, pamoja na kunyimwa nafasi ya kusikilizwa kuhusu mawazo muhimu anayotoa kwa maendeleo ya chama. Chama kimepokea kwa kukubali ombi lake la kujiuzuru na tunamheshimu kwa mchango wake mkubwa ambao ameutoa kwa chama katika kipindi chote cha utumishi wake. Tunapenda kumshukuru ndugu John Mnyika kwa utumishi wake wa muda mrefu na wa kujitolea kwa dhati akiwa katibu wa chama. Alichangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya chama na mchango wake hautosahaulika. Chama kinatambua changamoto zilizotajwa na ndugu Mnyika na kitaendelea kuchukua hatua madhubuti kuhakikisha uadilifu na ushirikiano miongoni mwa viongozi na wanachama wote ili kuendeleza misingi imara ya kidemokrasia ndani ya chama. Tunawatakia wanachama na viongozi wetu wote ufanisi katika kipindi hiki cha mpito, kama kinaendelea kufanya kazi kwa bidii na kusimamia malengo ya kuleta maendeleo na mabadiliko ya kweli kwenye nchi yetu. Tunamtakia ndugu John Mnyika kila laheri katika shughuli zake zijazo na tutaendelea kushirikiana naye katika jitihada za kuendeleza demokrasia na haki nchini. Kwa hiyo hayo ndio yalikuwa yameweza kuandikwa kupitia hii barua, huku yakiidhinishwa na mkurugenzi wa itikadi, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema. Kwa hiyo watu wamezidi kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo hii barua iliweza kuandikwa. Sasa ni kusomee tu baadhi ya comment hapa za watu ambao walikuwa wametoa maoni yao hapa. Mtu wa kwanza anasema watekaji wameshachanganyikiwa kabisa. Mwingine anasema Mtanganyika, hebu fikiria kidogo sana ukatili huu kwa watu na mali asili zetu unaofanywa Mama Abduli baada ya kupata hii nafasi na ana mpango wa kugombea urais 2025. Je, ikitokea akapata urais 2025 hadi 2030 atatufanya nini? Maana hatakuwa na cha kupoteza, mjue tunaenda kuuzwa ndugu zangu. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi huko mitandaoni, kila mmoja amekuwa akitoa maoni yake kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kuhusiana na hii barua ambayo ilikuwa imeweza kuandikwa. Mwingine anasema kaka, mie sina wasiwasi kwako na huu uhuni wa barua kwenye chama, kuna rushwa kaka, lini tutasikia mwenyekiti wetu akikemea au akizungumzia? Tunaikataa CCM kwa sababu moja tu, rushwa na uhuni wa mali za umma. Mwingine anasema kaka, tunaomba mtoe vitu vinavyoeleweka, vijana wenzenu wanapotea, nyie mpo kufanya presi everyday. Kumbuka alishasema chula kiziwi alisema nataka vitendo, hata yeye amechoka maneno yenu, nasema nyie because ni viongozi wetu. Mwingine anasema kwamba ninachokiona hapa ni wanaonesha ni namna gani wameogopa sana Chadema. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kuna hii barua ambayo imezidi kusambaa huko mitandaoni ikionyesha taarifa za kuhusiana na John Mnyika kuweza kujiuzuru kwenye nafasi yake ya ukatibu mkuu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini Godbless Lema akikanusha kuwepo kwa taarifa hizo katika chama hicho. Ikumbuke kwamba hivi karibuni pia John Mnyika amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakirushiana maneno mitandaoni pamoja na mchungaji Peter Msigwa kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, na akisema kwamba huyu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, kwa kile ambacho kinasadikika huenda ndiye ambaye alikuwa anambana kweli kweli kwenye upande wa yeye kutoelewana na Mbowe. Lakini pia akahamisha majeshi yake kwa baadhi ya viongozi wengine akiwemo John Mrema mara baada ya kuonekana kwamba naye pia amekuwa akitumiwa na Mbowe. Kwa hiyo kwa mwaka 2024 ni mwaka ambao Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kumekuwa na sintofahamu hapa katikati, huku baadhi ya wanachama wakiondoka kuelekea sehemu nyingine, lakini pia kuna migogoro ambayo imekuwa ikiendelea. Na moja kati ya kauli ambazo huenda ziliweza kuibua migogoro mingi kupitia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni pamoja na kauli ya Tundu Lissu aliyozungumzia kuhusiana na fedha ambazo zimekuwa zikiingizwa kupitia chama hicho wakati wa uchaguzi, na ambapo alizungumza kwamba fedha hizo zinatoka kwenye chama cha CCM ambazo zimekuwa zikiingia kwa ajili ya kuweza kuvuruga uongozi wa CCM, na kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wakinufaika na pesa hizo ambazo zimekuwa zikiingia huko. Lakini akaenda mbali zaidi akasema kwamba anahitaji kuweza kufahamu ni wakina nani ambao wanatumiwa kuzipokea hizo fedha ziweze kuingia kwenye chama hicho cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Walio wengi wakawa wanatamani kuweza kuona basi TAKUKURU pia inaweza kufika hatua ya kuweza kuchunguza hizo pesa ambazo zimekuwa zikiingia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na ni nani ambaye amekuwa akiziingiza huko. Lakini baada ya Juni 30 mwaka 2024 ambapo mchungaji Peter Msigwa akaondoka Chadema na kuelekea CCM, pia na yeye aliweza kuzungumza kwamba kuna pesa ambazo zinaingia kwa upande wa Chadema na kuna watu pia ambao ni viongozi wakubwa wanazipokea pesa hizo na baada ya hapo wanaweza kuzitumia. Kwa hiyo kumekuwa kama kuna migogoro mingi sana kupitia chama cha Chadema ambayo ilikuwa ikiendelea ndani kwa ndani, huku kila kiongozi ambaye amekuwa akisimama jukwaani amekuwa akizungumzia kuhusiana na rushwa ambazo zimekuwa zikiendelea. Huenda pia hii ni sababu ambayo imepelekea baadhi ya viongozi wa Chadema kutokuelewana vizuri kuhusiana na kile ambacho kinasadikika ni pesa ambazo zimekuwa zikiingizwa. Sasa tuone tamko la Chadema wao watakuwa na lipi mara baada ya taarifa hii ambayo John Mnyika kuweza kuomba kujiuzuru. Je, barua hii ni kweli ama kama ambavyo anasema Godbless Lema kuhusiana na barua hii, namna ambavyo imekuwa ikisambaa na anadai kwamba ipuuzeni hiyo barua ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV. Tutaendelea kujuza kuhusiana na je, ni kweli John Mnyika katibu mkuu anataka kujiuzuru Chadema ama ni la? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.